Wewe hapo. Godi mpaka ndani. Matoto toto upendo godi wale wamelala mapema. Saa 3 kasoro hiyo wamelala. Kutakuwa na kitu tu. Sasa hata hivyo sio mbaya. Waga nikikuta sebuleni nakimbia chumbani nakaficha kaka hela. Sasa leo kwa sababu amelala mke wangu kule, unaweza kukuta anaingia nadhani anioni, kumbe ananichungulia. Sasa dawa hela niiweke hapa hapa sebuleni. Wapi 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 wapi? Aha, ngoja nikaweke pale kwenye TV pale. Kahela aka kahela ngoja nikaweke hapa. Hapa najua hawezi kukaona hata wakati wanafanya usafi hapa. Ngoja kwanza nikahesabu kashilingi ngapi haka, maana si nikaweka nikawasingizia wamechukua, kumbe hawajachukua. Nikaela leo nimekapata pata haka. Leo nimekafuma huko bwana. Si unaelewa kazi zetu tena. Kale kalaki. Ah, kalaki se. Ngoja nikaweke pale pale. Najua hapa hawezi kukaona hapa. Jua wanawake bwana, wakiona tu hela utasikia oh, nataka kitenge, nataka kusuka, si mambo kibao. Sasa kesho akiniomba hela natoa kidogo, yaani kama sina hela natoa kidogo kidogo, natoa kama sina hela. Upendo, njoo, huko unafanya nini huko?
Abe, niko chumbani najisomea.
Haya, njoo mara moja huko. Njoo nikuulize kitu.
Sawa.
Njoo. Kaka.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Ah, sasa kuna kitu nataka kuuliza. Hebu inuka hapo, njoo ukae kwenye kochi. Inuka ukae kwenye kochi.
Sawa.
Mwanangu,
Abe baba.
sasa nataka nikuulize. Hujaona kamzigo kokote humu ndani?
Hamna, sijaona.
Mwanangu, wewe sikupi hela ya shule.
Unanipa?
Matumizi yako yote sikupi.
Unanipa?
School fees kule kuna mwalimu alishakwambia nakudai.
Hapana.
Na kununulia madaftari hadi ya ziada. Na kununulia peni hadi unagaia watu. Viatu nakupa hadi unawapa na watu wengine. Na kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa mwanangu, nataka kuzuia. Kaona kamzigo kokote humu ndani?
Ah, sijakaa baba zangu.
Labda nikufafanulie. Kaela nilikaweka kaela, hujakaona humu ndani?
Hapana, mimi niko zangu chumbani najisomea.
Sasa wewe mwanangu, enda kuangalia pale nilipoiweka. Nikiikosa ile hela leo, nikiikosa.
Kweli baba, sijachukua.
Sasa ngoja niangalie kaela nilipokaweka. Ah, kumbe sikuweka juu ya kitambaa hapa. Niliweka huku. Tena hapa kaela kote. I say. Tena kako sawa sawa kabisa jamani. Mwanangu nishamgombeza, akachukua hela kumbe sio hajachukua. Nimeongea maneno mengi. Nikamwombe msamaha kweli mwanangu huyu mwanangu nimemlea toka kadogo kanatambaa hadi sasa hivi kakaombe msamaha. Lakini bora nikakaombe msamaha kwa sababu nisipomwomba msamaha mimi nimeokoka sitomfundisha huyu mtoto. Hatojua kwamba Mungu anataka kuomba msamaha. Sasa hapa cha kufanya namfuata, namwambia mwanangu nimekosa ile hela, kumbe pale niliposema nilipoenda kuangalia kumbe sio penyewe. Atanielewa tu mwanangu, naye nitakuwa nimemfundisha. Ngoja niende, ngoja.
Abe baba.
Mwanangu, nimeenda pale, ile hela nimeikuta. Nisamehe sana mwanangu, kwa sababu kumbe ile hela nilijua nimeweka pale nilipoenda, kumbe sio, nilikuwa nimesahau. Kwa mwanangu, mimi nimekuja nikuombe msamaha ili ujifunze naye kwamba msamaha unatengeneza mambo yote. Pia msamaha ni mtu ambaye mwenye Mungu lazima aombe msamaha, iwe kwa mwanae, iwe kwa yoyote, lazima aombe msamaha anapokosea mwanangu. Hata ukisoma Efeso 6:4 inasema, enyi wa kina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo katika Bwana. Kwa hiyo mimi mwanangu, ninaomba unisamehe sana, nisamehe sana mwanangu, nisamehe mwanangu kwa yote niliyosema.
Hata mimi baba mwenyewe nimesha kusamea. Hata Biblia inasema Efeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa hiyo baba, mimi nimesha kusamehe, sina kinyongo na wewe.
Asante mwanangu, nakushukuru kwa kunisamehe. Naanza kwenu nyinyi, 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 nyinyi. Nyinyi wakina baba, nyinyi wakina mama, wenye wake zenu, wenye watoto, wenye familia zenu. Je, unapomkosea mwanao au unapomchapa mwanao kwa kosa ambalo hajafanya na baadaye ukaja kugundua hajafanya, unaweza ukamwomba msamaha? Biblia inasema kwenye Waefeso 6 ukipasoma pote, Zungumza jinsi mtumwa kumtii bwana wake, jinsi watoto kuheshimu wazazi wao, jinsi wazazi kuheshimu watoto wao. Ili maisha yaende, inatakiwa wewe unapokosea au unapomwadhibu mtu kwa kosa ambalo hajafanya, muombe msamaha. Unapomuomba msamaha ndipo unapomfundisha. Kuna watu wengine wanashindwa kuwaomba wake zao msamaha, amefanya kosa na baadaye anakuja kugundua lile kosa hajafanya, unashindwa kumwomba msamaha, unashindwa kuomba msamaha jirani yako, aidha kuna jambo lilitokea pale, unashindwa kumwomba yoyote. Msamaha ndio kila kitu. Ninakuja kwako wewe mzazi, je, unaweza ukaomba msamaha mwanao kama utamwadhibu na ukagundua kosa akufanya?